Habari, karibu kwenye channel yangu. Kwa majina naitwa Mary, karibu sana. Kama bado hujasubscribe, naomba uende ukafanya hivyo, na kama tayari basi nakushukuru sana kwa kurudi tena kuangalia video zangu, na kuomba uache comment yako tu na kushare video zangu. Asanteni sana. Na leo nataka kuongea na wale watu ambao wamekuwa wakipingwa sana kwenye maisha yao. Naposema kupingwa, kuna wale watu ambao unajikuta kila unachojaribu kugusa ni lazima ukutane na vikwazo. Yaani lazima kitatokea tu kitu kinakupinga, lazima tu yani ainuke hata mtu hata akuseme tu maneno ya uongo ili tu wewe uzuiwe usifanikishe kile ambacho umeanzisha au usifanikishe kile ambacho unataka kufanya. Kwa mfano, unaweza ukaanzisha biashara, unashangaa tu limetokea janga, umeshakula mtaji. Unaenda kwenye ofisi, uko kweli una moyo wa kujituma, unafanya kazi, uko vizuri kila eneo. Lakini anainuka tu mtu, anaenda kwa bosi, anakuchongea vitu ambavyo hata wewe huelewi vimetokea wapi. Baada ya muda unashangaa bosi anaanza kukuchukia hata kama alikuwa anakuamini, unafukuzwa kazi, lakini ukijiangalia kihalisi huelewi ni nini kimetokea, yani hujui, unajikuta tu uko kwenye hiyo position. Once unapojigundua kwamba wewe ni mtu wa kupingwa, sio nafasi ya wewe kulia, sio nafasi ya wewe kuanza kunung'unika. Jua kwamba kilichopo ndani yako ndio kinachotafutwa ili kiuawe, kinachotafutwa ili ukae pale chini usiendeleze. Sijui kama tumeelewana. Ukiona ni mtu wa kupingwa sana, ujue kwamba kilichoko ndani yako ambacho Mungu amekuwekea ndicho hicho ambacho kinatafutwa ili usifikie kile kitu kikubwa ambacho Mungu amekukusudia kwenye maisha yako. Kwa sababu jamani, unaweza ukajikuta, tuseme, hebu tuongelee labda kazini, uko vizuri, kama ni ofisini unawahi, kama ni assignment zako unafanya kazi yako vizuri kabisa kuliko hata mtu mwingine yoyote, lakini unashangaa tu from nowhere, siku moja bosi ameamka amekwambia basi sikutaki tena kazini. Hata huyo bosi angekalishwa chini kihalisi akaulizwa kwamba ni kwa nini umemfukuza huyo kazi, hana maelezo yani ya kunyooka kwamba ni kwa nini amekufukuza. Kwa hiyo wewe kilichoko sio kumchukia bosi au kumchukia yule ambaye aliokuchongea. Jua kwamba ni kile kilichoko ndani yako ndio kinachotafutwa, kwamba shetani anaona usiende pale ambako Mungu amekukusudia. Kwa hiyo unapojigundua hiyo, sio nafasi ya wewe kukaa chini kulia. My friend, unatakiwa unyanyuke, ujikung'ute, uhakikishe unatafuta njia nyingine yoyote ya wewe kunyanyuka na kwenda kule kunakopaswa. Haijalishi Yani haijalishi mazingira yakoje hapo, yani unatakiwa ukiona njia moja imefeli, tafuta nyingine, nyanyuka, kimbia. Ukiona hii, tafuta nyingine, nyanyuka, kimbia mpaka uweze kufikia. Na ujue kabisa yule mtu ambao anapingwaga sana, hata ukisikiliza watu ambao wamekuwa ni mabilionea, watu ambao wamekuwa wako very successful katika dunia, safari yao haikuwa rahisi. Yani safari zao kuna namna zilikuwa, yani ni watu walikuwa wanapingwa sana, ni watu waliopitia vitu vigumu sana, lakini baada ya kupambana na kugundua wao ni wakina nani, ndio leo tunawaona wana majina makubwa, tunawaona wamefanikiwa, tunawaona wako vizuri, wamekaa. Kwa bila kukata tamaa, bila kuangalia kwamba ni nini kimetokea, wewe kikishatokea acha hapo, sema mimi ninachojua natakiwa nisonge mbele na nifikie pale ambako nimekusudiwa na pale ambako Mungu anataka mimi niwepo. Ulale njaa, watoto wafukuzwe shule, wafanyeje? Sema mimi nitafika pale ambako nimekusudiwa. Najua ninapingwa kwa sababu nina kitu kikubwa ndani. Kwa hiyo sio saa ya kwanza kuuliza jamani, hata fulani, hata unakuta kabisa ni mtu umemsaidia, umemfundisha hata kama ni kazi, lakini ndio wa kwanza anaenda anakuchongea. Sasa sio kumwangalia yule mtu, wewe angalia ni kwa nini hichi kilichoko ndani yangu kinapingwa. Ukishajijua tu hivyo, basi nyanyuka, kimbia, fanya.
Sijui kama mnanielewa. Yaani fanya kwa bidii na siku moja utafikia pale ambako Mungu amekukusudia, kwa sababu wale ambao wamekusudia mambo makubwa ndio wanaopingwaga kuliko watu wengine wote. Yaani lazima apitie kwenye eneo la kulala njaa, watoto sijui walifukuzwaga shule, sijui alishindwa kulipa school fees, sorry, kodi ya nyumba, sijui alishindwa. Yaani lazima matukio, yaani anakuandama ili ukae chini usarende. Lakini once utakapojua kwamba hapa niko vitani, afe wanasemaga afe kipa au sijui nani, lakini lazima gemu iendelee. Kwa hiyo wewe ukishajijua hivyo unanyanyuka tu, unaendelea kusukuma kwa nguvu, na siku moja utaona matunda ya kile ambacho kinapingwa, na siku moja utajidhihirisha tu, na hata kama walikufanyia ubaya watajua kwamba yes, kweli huyu tulimfanyaga 1 2 3 4 au tulishamuona, na watu wanaona unavyopita, wanakuona kabisa kwamba huyu amepitia 1 2 3, lakini leo yuko pale juu kwa sababu alifight. Na ninaamini Mungu anakupitishaga katika hiyo safari ngumu ili siku moja uwe na wewe na story ya kuwaambia watu kwamba wow, usinione hapa nilikofikia, niliwahi kulala njaa, niliwahi kufanya nini, niliwahi kufanya nini, ili na wewe uwe una story kama sisi tunavyoambiwaga na watu ambao wamefanikiwa tayari kwamba wengine walianza kuuza karanga, wengine walifanya hivi, wengine walitembea hata peku, lakini leo tunawaona pale. Kwa hiyo ukishatengeneza ile story, Mungu anakuinulia na wewe watu ambao unapaswa uwafundishe katika ile story yako wapate kitu na wao cha kuwasaidia tena kuwajenga, maana naamini hiyo ni generation to generation, huwa wanainuka watu ambao wamekusudiwa mambo makubwa. Kwa hiyo lazima wapate watu wa kuwa motivate, ili unavyomwona mtu amefika pale unasema okay, kumbe hata yeye alipitia hivi. Kumbe ukisikiliza zile story unasema yes, hata mimi naweza kwenda pale. Nawapenda. Kama umependa video hii, please usisahau kushare, kucomment, kusubscribe. Na hitaji tufike hata subscribers 100. Tukifika 100 sasa ndo tunaanza purpose kamili ya hii channel. Nawapenda sana. Bye.